Sawa.
Asanteni sana. Tafadhali tuketi. Si ndio? Sasa mi nataka niwaulize, si ndio? Mi nataka niwaulize nyinyi mnatembeanga mara ngapi State House? Mnakujanga kila siku? Si ni mara moja karibu kwa miaka mingi, si ndio? Ama namna gani? Sasa nyinyi mmekuja kwa Muzombe, eh? Na mimi ndio mwenye hapa, eh? Si ndio? So mtu asikuje kunipatia lecture ati wageni wangu anataka kuja kunipimia hewa. Wewe unanipimia hewa kama nani? Enda tafuta kazi ingine ufanye, my friend. Nyinyi ndio kuamua kama Kenya itasonga mbele, nyinyi ndio mtasongesha mbele, ama namna gani? Na ni jukumu letu kama viongozi tuwaeleze vile Kenya inaweza kutoka hapa ifike pale. Nyinyi mumeona what we have done. If you look at what we have done with housing, very small money. Today we have contracts of 600 billion and Kenya is changing. If we continue with housing the way it is going, every city in Kenya, every big town in Kenya, ukienda Kisumu, uende Migori, uende Kapsabet, uende Eldoret, ukuje Nakuru, uende Baringo, ukuje Kitui hii, uende kule Makueni, usimame Machakos. Machakos, by the way, from January we are doing another 5,000 units pale kwa hiyo city yenu. Uende Mombasa, uende Mandera, Garissa, the largest housing development today ni affordable housing. Kazi ya miaka miwili. Just tell me, in 10 years, how will Kenya look tukiendelea na hii? Si Kenya itabadilika? Si Kenya itabadilika? That is how we are going to change a nation. Nchi hivyo ndivyo inabadilika. Kama mimi ningekuwa mtu muoga, watu wamepiga kelele, wamepiga maandamano, wameniita Zakayo, mimi nitoroke, tungekuwa tuna hii mijengo yote inaendelea kwa hii dunia. Watu wengi kazi yao wanapenda tu makofi, anapigiwa makofi, bwana mkubwa, wamama wanakuimbia hapo, na kuna nchi inakwama ati kwa sababu unakimbiza mambo ya maarufu ya siasa. Ama namna gani, my friends? Tuko pamoja? Please, mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Ukambani, mkubali tubadilishe hii nchi yetu. Mkubali tufanye pamoja tubadilishe hii Kenya yetu. Kenya hii niko na imani, niko na imani na Mungu atatujalia ya kwamba hii Kenya ibadilike katika maisha yetu sisi tukiwa hai. Tunaelewana jameni? We can change this nation. Ona hiyo manyumba, hiyo manyumba sasa unaona vile ilikuweko? Angalia kwa hiyo kiwanja. Ona hizo manyumba ndio ilikuwa dunia hiyo. Hata watu yangu wamelete hapo. Sasa hii ndio tunajenga. Hizo ndio tunajenga. Hiyo ni sijui wapi. Huko sijui ni wapi. Dunia hiyo yote. We are changing the landscape and the skyline of Kenya. You know? Na sio pesa tumekopa, ni pesa ambaye tumetengeneza hapa nyumbani. Miradi kubwa tatu ni ile ya pale Thwake. Hiyo tayari niliambia watu wa sehemu hii ya kwamba tarehe 10 mwezi ujao tunapitisha katika board ya Africa Development Bank pesa 9.3 billion ya kuja kumaliza hiyo damu, ili next year tusiwe tunaongea mambo ya kumaliza damu, tuwe tunaongea mambo ya maji kufika manyumbani kwenu. Tunaelewana? Tuko na damu tena kubwa ambayo lazima tutengeneze ya High Grand Falls. Hiyo High Grand Falls ndio damu kubwa itasaidia hii Ukambani, itasaidia Meru, itasaidia Tharaka. Hiyo High Grand Falls ni damu kubwa and I have a plan for it. Damu yetu ya Umaa iko hapa, ni damu si kubwa sana and we must deal with it. Tayari nimetoa mwongozo vile tutakamilisha. We have pushed it. I want it to be complete also next year.
Ndio nikuje tupatie maji watu ya Kitui na hii sehemu ingine. Nilikuwa kule Machakos Muongoni, inaitwa Muongoni, Miwongoni, Miwongoni hiyo. Pia nimesema ya kwamba kuanzia Disemba tunalipa wale watu wa pale, wale ambao walikuwa ni wale watu wanaishi pale, ndio tupate mahali ya kujenga hiyo dam, kwa sababu tayari tuko na pesa ya kutengeneza mifereji, kutengeneza dam. All we have to do is to spend our own money to pay compensation, ndio hiyo maji ingie. Na tuko na dam zingine nyingi, lakini nimesema hata kumaliza hilo dam tatu na zile ndogo ndogo tuko nazo, we will not solve the problem of water in Ukambani that way. Ndio nimeambia hao wabunge tunaenda kutengeneza, na mi niko bunge next week, ni mnanielewa? Next week mimi naenda State of the Nation Address bunge, na naenda bunge kuwashawishi tutengeneze National Infrastructure Fund. Tuchukue pesa ya budget tuweke kwa infrastructure fund. Tujue pesa ya privatization tuweke in the infrastructure fund. Tuchukue pesa kutoka private sector kupitia public private partnership tuweke kwa hiyo fund. Hapo ndio tutapata pesa kama shilingi trilioni 1.5, tukuje tutengeneze hii mambo ya maji na tumalize. Otherwise tukienda polepole namna hii hatuwezi fika.